Nitoe salamu kwa mara ya pili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha almushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wetu aliyotumba sisi na wale wa kabla yetu, aliyemtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuja kuongoa umma na kuutoa katika kiza kinene cha ushirikina na kuwaleta katika mwangazo wenye nuru, yani nuru ya Uislamu. Kama ilivyotangazwa mada kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Nabii Yesu alayhi salam, nabii gani kwa zama hizi anatakiwa kufuatwa? Lakini mimi nitakachokifanya tu nitatafuta asili ya hawa manabii wawili na uongozi wao ama unabii wao umekuja kuja vipi, kwa maana lazima kutakuwa kuna utabiri. Sasa kama utabiri utatuelekeza kabla ya wao kuzaliwa ama kuja duniani, unatuelekeza kwamba hao wanaletwa duniani kwa ajili ya watu gani na maeneo gani. Nikianza na kitabu cha Qur'ani kwanza, kwa sababu ndio mwongozo, sura ya 61 aya ya 6. Mheshimiwa Spika.
Naam.
Mheshimiwa Spika, twende.
Baba, 61:6 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ha?
Na akumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi.
ndio Mwenyezi Mungu anatupa taarifa, huu ni utabiri ambao upo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anarifaa kwenda kwa Nabii Isa ama Bwana Yesu kwamba Mwenyezi Mungu anatoa taarifa kwamba wakumbushe. Rudia tena.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam, yani huyu Yesu ambao tutamjadili. Mungu anasema wakumbushe aliposemaje?
Kuambia Mayahudi.
Alipowaambia Mayahudi, hakusema na dunia nzima. Aliwaambia Mayahudi kwa sababu ndio watu wake aliyotumwa, na maandiko tutaweza kuyatazama mbele. Endelea.
Enyi wana wa Israeli.
Unaona, anawapointi moja kwa moja, enyi wana wa Israeli, sio enyi watu, kwa maana labda watu wa ulimwengu mzima. Enyi wana wa Israeli bi maana ni kundi fulani. Aha.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
hakika mimi Unaona, kwa hiyo hapa utambulisho unaanza. Huu ni utabiri, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja bado, kwamba anajitambulisha Yesu kwamba anawaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hiyo moja kwa moja kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa alayhi salatu wasalam, nani wa kufuatwa? Wa kufuatwa kwa andiko hili Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nimeanza na pointi moja kwa moja. Endelea.
Nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad, yani Muhammad
yani ndio sallallahu alaihi wasallam. Aha.
Na maana yake majina mawili yote haya ni moja.
Maana ya majina yote haya mawili ni moja. Kwa hiyo kwa ushahidi wa andiko hili liko wazi kabisa, linarifaa kwa Nabii Isa ama Bwana Yesu. Yeye tayari alishawatangazia wana wa Israeli, yani Mayahudi, kwamba yeye ni mtume kwao. Lakini pia hakuishia hapo, pia alikuwa Mungu amemleta kwa ajili ya kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, yani Taurati, na kubashiria nabii atakayekuja baada yake, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alishakata judgment moja kwa moja kwamba yeye alikuwa kwa watu fulani, lakini alimtabiri atakayekuja baada yake. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kutosha. Lakini kama hiyo haitoshi, inawezekana watu wasielewe, na lengo letu sisi ni watu kuelewa, sio ushabiki.
No.
Kwa hiyo tunachotaka watu waelewe ni kwamba Nabii Isa anampointi Nabii Muhammad kwamba yeye atakuja baada yake, na yeye amejitambulisha kuwa yeye ni mtume kwa wana wa Israeli. Je, maneno haya ni kweli? 15:24 Mathayo.
Naam. Mathayo 15:24 nasema, Isikutumwa.
Naam. Sasa Yesu mwenyewe anasema sikutumwa
ila kwa kondoo, waliopotea Wa nyumba ya Israeli.
ila kwa kondoo wa wapi? Kwa hiyo akamaliza kazi. Kwa hiyo Qur'ani imesadikisha kuwa ni kweli kwamba huyu Nabii Isa ama Bwana Yesu Yeye ametuma special kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo mada yetu ya leo, kati ya Nabii Isa ama Bwana Yesu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani wa kufuatwa? Wa kufuatwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 34:28 Qur'an.
Naam, 34:28 Qur'ani.
Naam.
Naam. 34:28 kitabu cha Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Naam. Na hatukukutuma.
Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatukukutuma,
hatukukuleta,
hatukukuleta Muhammad
ila kwa watu wote.
one Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anampa taarifa kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo watu wote wanafaa kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye ndiye nabii anayestahili kufuatwa katika zama hizi, kwa sababu zama za Nabii Isa ama Bwana Yesu tayari zimeshapita. Lakini kama hiyo haitoshi, hebu turudi nyuma kidogo. Tuelekee kidogo, hebu twende katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 35 anzia aya ya 9. Kuna historia nataka tuitafute hapo ili kuonyesha wazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye aliyetumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima na ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake.
Mwanzo
35:9.
Mwanzo 35:9.
Naam.
Mungu akamtokea Yakobo.
Ndio. Au anzie 23 afu tutarudi hiyo. Anzia 25:23 Mwanzo, kisha tutarudi hiyo hapo. Tuanzie nyuma kabisa.
25
23 Mwanzo.
25 23 kitabu cha Mwanzo. Naam. Inasema,
Inasemaje?
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia.
Mataifa mawili.
Sasa hapa kuna kitu nataka tukitafute ili mpate pointi ambazo tutaondoka nazo pamoja na walimu wale kule. Kwa hiyo tunaanza na taarifa za kuleta tafsiri ya mataifa, kwa sababu kuna andiko aidha nitalitoa mimi au watalitoa wale, kwamba Yesu amesema ametumwa kwa mataifa yote. Sasa neno taifa kibiblia ni nini? Tunaanza tafsiri moja kwa moja, kabla hawajatoa tunaanza kutoa maelekezo watu wajue tafsiri yake, kabla hawajatoa au kabla mimi sijatoa. Sasa tunaanza tafsiri ya mataifa kwa mujibu wa Biblia.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako.
Hapa huyu ni Yakobo anapewa taarifa kwamba mataifa mawili yako tumboni mwake. Maana yake mataifa yaliyotajwa ndani ya Biblia sio mataifa kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Nataka watu wajue hilo kwanza, ili walimu kama watapita huko watasema Yesu katuma kwa ajili ya mataifa yote, wajue mataifa yaliyokusudiwa sio Kenya, Uganda wala nchi yoyote wala Zambia wala Marekani. Wajue nini maana ya taifa. Naanza na tafsiri moja kwa moja, twende.
Na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Sasa hapo tunaona mataifa mawili wako tumboni mwako, maana makabila mawili watafarakana tokea tumboni mwako. Hao ni watoto wawili ambao walianza kugombana wakiwa tumboni, lakini waliitwa mataifa. Kwa hiyo nini maana ya mataifa? Taifa ni makabila. Hebu twende sasa ile 35:9 11 Mwanzo.
Naam, 35:9 11 Mwanzo.
Naam. Naam.
Mungu akamtokea Yakobo.
Mungu akamtokea Yakobo
aliporudi kutoka Padan Aram akambariki.
Akambariki.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo.
ndio, ndio Jina lako wewe ni Yakobo.
Hutoitwa tena Yakobo.
Hutoitwa tena Yakobo.
Lakini Israeli itakuwa jina lako.
Jamani, angalieni, Israeli inaanza kupatikana hapo. Kwa hiyo Yesu anaposema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli, maana yake watoto wa Yakobo, ndio watu wajue, sio ulimwengu mzima. Kwa hiyo hapa tunaambiwa Yakobo anabadilishwa jina kutoka Yakobo na kuitwa Israeli. Kwa hiyo unaposema Bani Israeli, maana yake watoto wa Yakobo, yani watoto wa Yakobo, ndio tafsiri yake hapa. Endelea.
Lakini Israeli itakuwa jina lako.
Lakini Israeli itakuwa jina lako.
Akamwita jina lake Israeli.
nani? Akamwita jina lake Israeli. Endelea.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke,
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke.
Taifa.
Unaona, tunarudi kule kule, taifa, taifa
taifa, na kundi la mataifa,
na kundi la mataifa
watatoka kwako.
Unaona, watatoka kwako. Maana yake makabila 12 ya wana wa Israeli watatoka kwa Yakobo. Kwa hiyo mkisikia tafsiri ya neno taifa alafu mtu akahusisha ni Kenya, Uganda, Tanzania, ameenda wrong. Kwa hiyo taifa kibiblia maana yake ni makabila. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba kwa nini nimetoa maandiko haya 17 25 kitabu 17 25 Yeremia
17 25
25 17 Yeremia, geuza hapo.
25 17
17 25 Yeremia.
Naam. Yeremia
25 hapo 17.
Twende.
Ushaipata eh?
Ngoja nifikie kabisa. 25 10
25 17.
25 17 kitabu cha Yeremia.
Naam.
Naam. 25 17 inasema.
Inasemaje?
Ndipo
ndipo
nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana,
nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana,
nikawanywesha Mataifa yote.
nini? Tulia. Sasa ukija kwa akili za kawaida, ukisikia kwamba kikombe kile wakanyweshwa mataifa yote, kama ukija kwa akili za kawaida, si akili za maandiko, utasema na Tanzania walikunywa, lakini Tanzania hapo hawapo. Endelea.
Ambao Bwana
alinipeleka alinipeleka kwao, yaani
kwao, yaani Yerusalemu na miji ya Yuda.
Yerusalemu ya Unaona maneno haya? Ukisikia taifa ni Yerusalemu na miji ya Yuda, ni pale pale, hawatoki nje ya pale. Namuuliza Bwana Yesu, soma Biblia ya Afrika sura ya 15 aya 24, Bible, African Bible.
Naam.
Sasa sikilizeni lugha iliyotumika hapo, ndio utagundua kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Nabii ambaye anastahili kufuatwa ni Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Naam, 15 24, kitabu cha Biblia ya Mwafrika nasema.
African Bible Naam.
Hii ni Biblia ya Afrika.
Ndio.
Akajibu, nimetumwa kwa kondoo Wapotevu nyumba ya Israeli
akajibu, nimetumwa wa nani? wa tu.
Imeweka neno
Jamaa, sikilizeni hapo.
Tu.
Tu.
Imeweka neno
tu. Ukisikia tu hakuna nyongeza. Rudia.
Inasema, Akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli
Inasemaje? akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu tu. Unaona maneno hayo? Hakuna nyongeza. Ukitaka kuongeza hapo uje ufute hapo. Uje ufute hapo. Kwa hiyo Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli tu, sio sehemu nyingine. Biblia ya Afrika. Na hakuna mzungu, wote wa Afrika hapa. Hakuna mzungu hapo. Kwa hiyo wote ni wa Afrika. Sasa baada ya kuona maandiko haya, tunaonyesha wazi kwamba Yesu hawezi kuwa mtume wa ulimwengu mzima, kwa sababu hata utabiri Mika 5:2. Mika 5:2.
Mika 5:2 inasema, Bali wewe Bethlehemu Efrata.
Inasemaje? Haya ni maandiko yanaanza utabiri kabla ya Yesu kuzaliwa. Ewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atanitokea mmoja,
aha, kutoka kwako atanitokea mmoja
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
aha, Israeli. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo utabiri unaonyesha Yesu hajaja, lakini anatabiriwa kuwa ametumwa kwa ajili ya Wanaisraeli tu. Tunauliza maandiko, baada ya kuja Yesu utabiri ulitimia? 2:6 Mathayo.
2:6 Mathayo inasema, Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
Inasemaje? Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda,
hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa
kwa kuwa kwako atatoka mtawala,
kwako atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli.
Unaona maneno haya? Kwa hiyo Yesu yeye ametumwa kwa wana wa Israeli, tunathibitisha kwa aya nyingi ili uchomoke hapo. 15:24 Mathayo, Biblia ya Afrika, Yesu hakutumwa ila kwa kondoo wapotevu wa Israeli tu. Ukisikia tu hakuna nyongeza. E bwana, mimi nimetumwa Kariakoo tu, hajatumwa Mbagala huyo. Kwa hiyo ushahidi wa vitabu unaonyesha hivyo. Naendelea 13:23 Matendo ya Mitume, bado tunaonyesha ushahidi na tutamuuliza Yesu mwenyewe tena.
Na 13
23 Matendo inasemaje?
inasema, 13:23 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi.
Inasemaje?
Katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Jamani, ndio maana Mungu anaonyesha ushahidi kwamba Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Ushahidi unaendelea. Rudia tena, nataka waelewe hapo.
Katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Yani
Baba Yesu
Yesu kama alivyoahidi.
Kwa hiyo ahadi ya Mungu, Mungu anaahidi kwamba Yesu kwa wana wa Israeli 5:31 Matendo ya Mitume.
Bado nathibitisha.
Bado naendelea kuthibitisha.
Naam, 5:31 kitabu cha Matendo ya Mitume Inasema
inasemaje? ndio,
mtu huyo
Mtu huyo
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi,
awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli Awape Waisraeli Awape Waisraeli Toba na msamaha wa dhambi.
nini? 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 Kwa hiyo andiko hili linathibitisha kwamba ukiwa nje ya Israeli, ukiwa unategemea Bwana Yesu eti kwa kumfuata utafutiwa madhambi, basi jua kwamba yeye madhambi yatafutika kwa wana wa Israeli peke yake, wewe huhusiki. Baada ya kusema hayo, narudi katika Qur'an 7:158 Qur'an.
Naam, 7:158 Al-Karim.
Mungu anasemaje?
Naam, inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
ndio. Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Inasema Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, hakika, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
ndio. sema Muhammad, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, hakika mimi Kuna maneno hayo sio kwa Waarabu peke yake, kwa watu wote. Kwa hiyo kwa Yesu ni kwa wana wa Israeli. Ndio maana leo wataalamu wanasema Islam is a universal religion. Islam is a universal religion and its prophet was sent to all the nations. It means that Islam respects all tradition, human tradition. Islam does not require new Muslim to change his own tradition unless the tradition which contravene with Islamic teachings must be changed with a better alternative or better teachings. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya kimataifa ya Mwenyezi Mungu ya ulimwengu mzima. Leo haimlazimiki mtu akiwa ni kabila fulani eti atakaposilimu abadilishe kacha yake, isipokuwa kacha yake si lazima, isipokuwa kacha ambayo ama tamaduni ambayo itasababisha kuvunja mafundisho ya Uislamu ndiyo ataweza kubadilisha. Kwa hiyo Waislamu wote, hata Wakenya, wa Kikuyu, mnakaribishwa katika Uislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, asante sana mabwana wenye viti kwa nafasi hii. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutujalia kupata nafasi kama hii na tukaweza kukaa katika kongamano hili kwa ajili ya kulijadili swala hili nzuri kabisa. Hivyo ninawaomba mnisikilize kama vile mmemsikiliza mwalimu aliyetangulia. Mimi nilijua mwalimu wa Kiislamu atakapokuja hawezi kumtetea Yesu ya kwamba alitumwa kuokoa ulimwengu, kwa sababu hicho Kwa msikiti hakifundishwi. Kwa hivyo nilijua atafundisha hivyo hivyo alivyofundisha. Hivyo mimi nataka niwafundishe wanaosikiliza ili niweze kuonyesha kumbe walimu wa Kiislamu kidogo wanahitajika kuongeza elimu. Elimu ya msikitini bado haijatosha. Hebu nisaidie 18:17 kitabu cha Methali.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo naomba nimchunguze na niweze kufundisha kongamano hili. Kwanza, kitu cha kwanza nimpongeze, maana amekuwa akitoa unabii alafu anatoa udhibitisho wa unabii. Kwa mfano nikimnukuu, ametoa kitabu cha Mika ingawa amesoma nusu, alafu akatoa kitabu cha Mathayo 2:6 ili kuonyesha vile Mika alitabiri, utabiri huo ulitimia. Yaani kuna utabiri na kuna udhibitisho, yaani ukamilifu wa unabii. Mahali ambapo amenoa, yaani ameanguka mtihani, ni mahali ametoa Qur'ani. Ati Qur'ani inadai Yesu alimtabiri Nabii Muhammadi, lakini katika Injili ya Yesu maneno kama hayo hakuna. Hiyo ni maneno iko kwa Qur'ani tu ambaye mlitudukiza huko ndani, alafu mnamsingizia Yesu. Hiyo kwanza nimefuta. Kama wewe kidume utakuja utoe mahali Yesu alitabiri kuna nabii anakuja nyuma yake anaitwa Ahmadi Muhammadi, kunyeshe mvua ya makunguru. Sasa ninaomba nimfundishe kijana mdogo huyu. Kwanza, kitu cha kwanza hapa hatujaongelea Yesu ametumwa kwa taifa ama kwa mataifa gani, maana unaweza kusema mataifa yawe mawili ama matatu. Hapa tunazungumzia kati ya Mtume Muhammadi na Bwana wetu Yesu Kristo, ni nani wa kufuatwa na ulimwengu? Hiyo ndio topic ya siku ya leo. Mimi katika kumsikiliza sijaona andiko hata moja linalosema Mtume Muhammadi alitumwa kwa ulimwengu mzima. Hiyo andiko sijaona. Andiko alilolitoa alafu akatafsiri kimsikiti ni Qur'ani 7:158. Hebu isome nimtie shuoni kwanza.
Qur'ani 7:158 inasema hivi, katika 7:158 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Sema, ewe Nabii Muhammadi, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Sema. Aha. Ndio. Ndio. Yaani yeye alipoona hiyo akasema, si unaona huyu Mtume Muhammadi ametumwa kwa watu wote. Kwanza hapo andiko halijasema watu wote wa ulimwengu mzima, haijasema hivyo, imesema tu watu wote. Hebu nikupe mfano. Hapa Tanzania tuko na rais wa watu wote, anaitwa Samia Suluhu, ni rais wa watu wote, lakini wa Kenya.
Kabisa, watu wote wa Tanzania,
Kwa hivyo Rais Samia Suluhu ni rais wa watu wote. Wanaitwaje?
wa Tanzania, wa Tanzania.
Wanaitwaje? Sasa Mtume Muhammadi alikuwa anaambia akina nani? Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote. Alikuwa anaambia nani? Nisaidie 28:46 Qur'ani. Sasa ndio nimeanza kukupeleka shule sasa.
28:46 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema, wala haukuwa upande wa mlima tulipomnadia Nabii Musa,
Inasemaje? Ndio. Haya maneno yanamhusu Mtume Muhammadi. Anaambiwa wewe haukuwa upande wa mlima tulipomnadia Nabii Musa. Ehe.
lakini kutumwa kwako ni rehma ya Mola wako, ili waonye watu wasiojiwa na mwonyaji kwa muda mrefu.
Wewe Muhammadi ndio. Hey. Hey. Unaona hiyo haihitaji kachubari, ili kusudi wewe uwaonye watu wasiojiwa na muonyaji. Unaona eh? Kwa hivyo hakutumwa kwa watu wote, wengine walikuwa na waonyaji, yeye akatumwa kwa wale Ambao hawana mwonyaji. Ni akina nani? Ni hapa Tanzania. Hebu nipe 34 44 Qur'ani.
34 44.
Yaani mnamtoa Muhammad kwa watu wake, mnamleta Tanzania. Mimi namrudisha huko kwake. Soma andiko.
Wala Wala hawa Waarabu.
Hey. Imetaja nani?
Wala hawa Waarabu.
We, soma ulimwengu wote.
Wala hawa Waarabu.
Hey. Kumbe ni Waarabu.
Waarabu.
Maliza.
Inasema wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma.
Ndio. Ndio. Maliza.
Wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Hey. Ati hey.
Wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Kumbe wale walikuwa hawana mwonyaji wanaitwaje?
Al-Arabu.
Muhammad akatumwa kwa nani?
Kwa Waarabu.
Kwa hivyo akawaambia mimi ni mtume wa nani?
Kwenu nyinyi nyote Waarabu.
Kumbe si nani?
Si mtume wa ulimwengu wote.
Muhammad anaposema mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote Waarabu peke yake. Na kwa sababu hilo inawezekana haujalielewa, ninakuongeza kachubari. Qur'ani 26:114.
26:114.
Hiyo inaitwa kachubari.
Inasema hivi.
Ndio.
26:114 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma 214.
214.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
26:214 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Na uwaonye.
Na ufanyeje?
Na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe.
Kumbe alikuwa anawaonya nani?
Jamaa zake walio karibu naye.
Kwa hivyo anaposema mimi ni mtume wa Mungu kwenu nyinyi nyote, ni hao jamaa zake na ni Waarabu Na nitamuongezea wengine kidogo tu.
Makuraishi.
Wacha nimuongezee kwa andiko Qur'ani 6:92.
6:92 kitabu ni cha Qur'ani.
Nitamngojea ile ya maelezo ile ya Farisi. Ate ulimwengu mzima, ate Maka iko katikati ya ulimwengu. Na kugoja huko nikupigilie msumari wa inchi 9. Soma hiyo.
6:92.
6:92.
Inasema hivi, na hii Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa baraka nyingi.
Qur'ani hii chenye Maliza.
Inahakikisha yale yaliyotangulia. Na ili kiwaonye watu Watu wa mama wa mji wa Maka Na watu walio pembezoni mwake.
Ndio. Nani? Ndio. na nani? Kumbe kuna watu walio wapi?
Pembezoni mwa Maka.
Ndio naona ilikuwa inasomwa Maka na Madina.
Jida.
Maka, Madina. Kwa hivyo Qur'ani pamoja na utume wa Muhammad, ingawa hautoki kwa Mungu, hiyo ni mada nyingine tutaizungumza wakati mwingine mkitaka. Sasa yeye ametumwa kwa Waarabu, yeye ni Mwarabu akatumwa kwa Waarabu na waliotuma yeye. Mkitaka tuweke waliotuma yeye tutaweka. Maana leo mmesema tu kutumwa, wacha nipite kwa hiyo barabara. Kwanza Qur'ani kwa Waarabu yenyewe imesema hivyo, imeteremka kwa Kiarabu tena kwa Waarabu kwa mtume Mwarabu. Msomaji, 16:198.
Mwalimu, Qur'ani.
Qur'ani al-Karim. Alafu nimfundishe habari za Yesu. Wewe utajua habari za Yesu kweli?
16:198.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
16
26:198.
Oh, 26:198.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Na lau
tungeleteremsha
juu ya mmoja wasiokuwa Waarabu na akawasomea kwa ufasaha namna huu wa ajabu, na wasingelikuwa wenye kuamini.
ndio Kumbe angeteremshiwa mwingine ambaye si nani?
Si Mwarabu.
Kwa hivyo iliteremshwa kwa Kiarabu, tena kwa Mwarabu, tena kwa Waarabu.
Kwa Waarabu.
Yaani mnatuletea mtume wa Waarabu, tena mnatuletea hapa Tanzania. Hiyo nafikiri umeelewa, weka kwa mfuko. Sasa wacha nikuanzie kwa Yesu sasa. Kwanza kwa Yesu, yeye amesoma 24 15 24 Mathayo. Alafu akaenda kwa Biblia Kiafrika akaongeza neno tu tu tu. Yaani hiyo ndio akasema nasimamia hapo tu tu tu. Alafu naye huyu mtu wa Kenya naye anasema hapo tu tu tu, msisahau. Sasa mimi naomba unisikilize na usinisikilize kishabiki. Msomaji, hebu nipe Isaya.
Mwalimu,
Isaya 49 Mstari wa 6.
49 mstari wa 6.
Unahitajika kuelewa mahali panatumika tu.
Inasema hivi.
Inasemaje?
49 mstari wake wa 6, kitabu ni cha Isaya.
Safi.
Naam.
Naam.
Asema hivi.
Asema hivi.
Ni neno dogo sana.
Ndio.
Wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
ndio
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa Upate kuwa Wokovu wangu hata misho ya dunia.
zaidi ya hayo nini? nini? Hata misho ya nini?
Ya dunia.
Kumbe kazi ya Yesu inaanza wapi?
Israeli.
Zaidi ya hayo anakuwa wokovu wa Mungu hata misho ya nini?
Ya dunia.
Kwa hivyo hakuna wokovu bila kupita kwa Yesu. Qur'an 2:21.
Enyi watu,
kama nyinyi Waislamu hamjamfuata Yesu, mjue finali jahannam khalidina fiha abadan.
Enyi watu, nimekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
ndio Na Biblia imesema wokovu wa Mungu hata mwisho wa dunia ni nani?
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sasa nisaidie Matendo ya Mitume 13:46 hadi 47.
13
46 hadi 47.
Inasema hivi.
Inasemaje?
13:46 hadi 47.
Ndio.
Paulo na Barnaba.
Paulo na Barnaba
wakanena kwa ushujaa wakisema.
Wakisemaje?
Ilikuwa lazima neno la Mungu lineno kwenu kwanza.
Kumbe neno la Mungu lilikuwa linanenwa kwa Israeli Kwa Israeli Maliza.
kwanza. kwanza. Lakini kwa kuwa munalisukumia mbali, na kujiona nafsi zenu kuwa hamustahili uzima wa milele.
maliza, Ndio.
Angalieni.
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 Twageukia mataifa.
Maliza.
Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
Ndivyo tulivyoamriwa na nani?
Na Bwana.
Aje.
Nimekuweka uwe nuru ya mataifa.
Ndio.
Upate kuwa Upate kuwa Wokovu hata mwisho wa dunia.
nini? nini? Kumbe Yesu ndiye wokovu hata mwisho wa nini?
Mwisho wa dunia.
Bogo amesoma hilo andiko?
Hajasoma, amevaa miwani ya mbao.
Na alikuwa anasoma Biblia?
Ndio.
Hajasoma hilo andiko?
Yeye alivaa miwani ya mbao.
Sasa kwa nini hilo andiko haukusoma? Haukuliona ama ulifungia tu macho? Sababu ulikuwa unataka kufundisha kishabiki. Sasa nikikuja hapo nimetoa aya ndani ya Qur'ani. Yaani Qur'ani imetolewa iwaonye watu wa Maka. Sasa naye Yesu amepewa Injili. Msomaji, hebu nipe hiyo baruani, tafsiri ya baruani 47.
mwalimu,
Naona dakika zangu kidogo, acha nayo hiyo kabla ufike kufungua. Yesu alipewa Injili. Hiyo najua Waislamu wanajua na Wakristo wanajua. Injili ya Yesu inafaa kuhubiriwa Israeli ama ulimwengu wote. Mathayo 26:13.
26:13 kitabu ni cha Mathayo.
Twende.
Inasema hivi.
Inasemaje?
26:13.
Ndio. Mathayo.
Kidogo tu mwalimu, 26:13 kitabu ni cha Mathayo inasema.
Inasemaje?
Amini nawaambieni.
Amini nawaambieni.
Kila patakapohubiriwa injili hii.
Atitahubiriwa nini?
Kila patakapohubiriwa injili hii.
Wapi?
Katika ulimwengu wote.
Kumbe injili ya Yesu ni ya
ulimwengu wote.
Qur'ani ya Muhammad
ni Maka, Madina, Jidda na uto tumuji.
Hiyo ya Waarabu.
Kando.
Hiyo ndio ukweli, upende usipende. Huo ndio ukweli. Biblia imesema injili ihubiriwe katika ulimwengu wote. Ikishahubiriwa katika ulimwengu wote, inahubiriwa nani? Yesu. Msomaji, 17:2 Yohana Yaani kama wewe haumfuati Yesu, kama haumfuati Yesu, ujue umepotea njia, rudi katika njia salama.
mwalimu, 17.
Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 17:2 kitabu ni cha Yohana. Inasema.
Inasemaje?
Kama vile ulivyompa mamlaka.
Kama vile ulivyompa nini?
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Kumbe Yesu amepewa wote Na Naomba mtu ambaye ana mwili namna hii, mkono juu.
wenye mwili.
Kama wewe una mwili, wewe si jini.
Sisi wote tuna mwili.
Kama wewe una mwili, mkono juu. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
Wote wenye mwili.
Ili ndio ili
Inasema juu ya wote wenye mwili ulionipa mimi.
Wewe.
Inasema juu ya wote wenye mwili ili kwamba wote uliompa,
wote uliompa
awape uzima wa milele.
Atafanyaje?
Awape uzima wa milele.
Kumbe Yesu ametumwa ulimwengu mzima awape watu nini?
Uzima wa milele.
Awape watu nini?
Uzima wa milele.
Wote
wenye mwili.
Wote
wenye mwili.
Nisaidie Qur'ani 9:80 Barwani.
Inasema waombe msamaha au usiwaombe.
Mtume Muhammad
hata ukiombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
ndio Kwa nini Mtume Muhammad katika maisha yake alitenda dhambi? Anaambiwa omba maghfira kwa dhambi zako. Lakini Yesu ni mtakatifu kwa mujibu wa Muhammad. Ukisoma Qur'ani 19:19 inasema Mariamu aliambiwa atazaa mtoto mtakatifu. Sasa Yesu ni mtakatifu kwenye Qur'ani, Yesu ni mtakatifu kwenye Biblia. Kwa hivyo Yesu hana dhambi, na kwa sababu Yesu hana dhambi anaitwa mwenye haki. Anawaombea watu wenye dhambi, maana yeye ni mwenye haki. Lakini Muhammad maana ana dhambi hawezi kuwekwa na Mungu awaombee watu. Kwa nini? Yeye pia ana dhambi. Ataombeaje wenye dhambi wakati yeye ni mwenye dhambi? Mwombezi wa ulimwengu mzima ni nani? Nisaidie waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 2.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
watoto wangu wadogo, Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba,
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki
Yesu Kristo mwenye haki. ndiyo kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
ndio, maliza, Kumbe dhambi za ulimwengu wote nani anapatanisha?
Yesu Kristo.
Nani mwombezi?
Yesu Kristo.
Mtume Muhammad hawezi kuwa nini?
Hawezi kuwa mwombezi.
Maana gani? 47:19 Qur'ani inasemaje?
inasema, Jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Naomba msamaha kwa dhambi zako.
Kumbe Muhammad ana dhambi, anaombea nini?
Aombe msamaha kwa dhambi zake.
Lakini Yesu Hivyo ni mwenye
hana dhambi. haki.
17:18 Yohana nikae ni wagoje hawa mabwana dakika 10.
17 18.
ndio
Kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Inasema hivi katika 17:18 kitabu ni cha Yohana.
Yohana, Safi.
Biblia inasema hivi, na wale watumwa
ndio, 17:18
ndio 17:18 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Na wale watumwa
sio hiyo, lakini soma basi 14:6 Yohana basi.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
ndio, Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na nini?
Na uzima.
Ukitaka kufika kwa Mungu fuata nani?
Yesu Kristo.
Ima unaishi Maka, unaishi Tanzania, fuata Yesu usalimike na moto wa Jahannam. Shalom.
Amen. Naona kiti cha meza ya upande ya wenyeji wetu Waislamu imepata moto sana. Naona wamekataa kwamba nayo pia hawana mwili. Mbogo hauna mwili ndugu yangu. Yariti. Basi elimu imetolewa na bila shaka upande wa pili ndugu zetu Waislamu wameona elimu bayana juu.